Wazee, nasikia fiti.
Karibu sana.
Eh, wazee.
E, kumbe unakuwaga mrefu, unajua mko na kwa TV. Sijai kuona live. Kumbe unakuwaga mrefu. Wows. Wows.
Lakoga mrefu, lakoga mrefu.
Walai. By the way, ulipanda mti?
Eh, sijapanda miti mazee hii wiki jo.
Kwani ulicelebrate nini basi Mazingira Day?
Ni noma.
What were you doing?
Ni noma, ni noma. But hapana, but tumefanya fanya gardening hii wiki but hatukupanda, hatukupanda.
Oh, umepalilia palilia.
Nimefanya fanya gardening hii wiki.
Hey, muti tu ndio hujapanda.
Miti tu sijapanda.
Well, all right, welcome to IRIE VYBZ.
Thank you so much for having me. Nashukuru sana kuwa hapa hivi leo mazee.
Ah, karibu sana. Na rahisi tu Shamir, mi sitaanza kusema wacha niseme kuna ngoma yako nilisema inakuwa imenibamba na nilisikia mahali ukisema uliimbia teacher. Ni ngoma gani uliimbia teacher?
Ilikuwa inaitwa On Fire.
Ai. Tupe uhondo.
So I think ilikuwa one of those like high school crushes and all, unajua?
Adolescent.
Yani ilikuwa interesting. Alikuwa teacher wetu na bado alikuwa headmistress. So ilikuwa tu experience tu, alafu mastudeka wote walikuwa na mlike, unajua?
Shamir, ukiwa high school ukakrashia headmistress na ukamtolea mpaka ngoma. Kwani ilikuwa mbaya aje?
Ilikuwa noma.
Utatuambia teacher huyo, tuambie jina huyo teacher. Utachoma, utabant.
Ntachoma mbaya sana.
Now, Shamir Tadeya, who is Shamir Tadeya?
Yeah. Well, I'm a reggae artist. I'm a music producer. I'm a songwriter. I'm also an uncle.
Uncle.
Mi ni uncle pia.
Si Buddha.
Mi ni mzae pia. Mi ni mzae pia.
Ah, okay.
But all in all, I'm a creative. I'm a social worker. I do a lot of social work. And also, basically, I'm just a creative who loves supporting a lot of creatives across the country na pia wengine huko nje.
All right.
Yeah.
Shamir Tadeya jina yako real, real like Shamir Tadeya.
Jinangu real ni Abdallah.
Abdallah.
But Shamir iko hapo.
Oh, pia Shamir ni yako.
Shamir iko hapo, yeah.
Tadeya.
Tadeia, basically, my late mom alikuwa anaitwa Deia and I'm Nubian.
Ah, okay.
So kwa Wanubi, ta inamaanisha mtoto wa.
Ah, okay.
Yeah.
So ni Shamir mtoto wa Deya.
Yeah. Hiyo sasa.
Wow. Ah. Jina fiti. Now let's uliingia tunaona uli venture into music high school hapo ukimbia mode.
Yeah.
Yeah? So far Shamir, hii reggae industry umeichukuliaje kama msanii? Hapa 254.
Well, reggae industry si difficult vile watu wanaifikiria, although kuna a certain level of support yenye bado industry haipati, especially wasanii wa reggae, unajua. So naweza sema mi niko na privilege, unajua. Niko na privilege kwa sababu najuana na watu wengi, I relate with a lot of people. So niko na hiyo ability ya kuconnect na watu, ya kupata opportunities, but kuna wasanii wengi sana wa reggae ambao they're so so talented. They're amazing, gifted, gifted artists hapa hivi Kenya wale wanaimba reggae, but hizo opportunities ni difficult to come by. So I always understand kwa nini, especially looking at Kenya as one of the biggest hubs za reggae, especially in Africa, unajua. This is actually factual. Wasanii wa reggae wa Jome, they make more money from reggae music in Kenya, like across Africa, in Kenya than anywhere else. Unajua? So it's fascinating, it's fascinating. Alafu pia ukiangalia wale wasanii wako hapa wa reggae hawapati almost like hawapati the same opportunities, unajua? So it's a bit worrying, but na feel ni kama ni kitu industry inaweza kaa pamoja waone venye wasanii wanaweza grow pamoja.
Talking about kuna watu wanapata opportunities. What do you think wanaifanya wrong? Because kuna comment niliona ya one of let me call him a Kenyan artist. Kuna concert is coming up and kuna msanii alikuwa hapo and this guy was ranting that every time my promoters concert ikikuja it's ni huyu msanii pekee anawekwa ama huyu ama huyu.
Yeah.
Nini mwingine akamwambia afanye bidii kama yeye. What do you think is the problem? Because as you've said, kuna wasanii wengi sana wa deadly, but there's something missing. Kuna tu kitu ina miss.
Well, siwezi point out exactly kitu ina miss, but na feel ni kama Wasanii wamefanya enough networking. Unajua, artists have done a lot of networking. Saizi if you sit down with most promoters, and I'm not attacking anyone. It's just an opinion basically from my own experiences. Almost every promoter wa reggae hii country anajua not less than 10 local reggae artists, kwa sababu mziki zetu huchezwa huko nje. Watu wanajua Brown, Kevin Brown, watu wanajua Kathima Tete, watu wanajua Shamir, watu wanajua Wyre, watu wanajua Nazizi. Unajua, like the list is endless, unajua. But sasa kuna hiyo saa zingine unapata promoters wanasema hii ni kitu ishaikuwa hapa nje. Promoters wanakuja wanasema reggae haina selling power. Unajua, ndio maana wanaogopa kuweka reggae kwa hizi stage kubwa kubwa. Na ukiangalia reggae iko like almost everywhere, from Monday to Monday reggae inachezwa. Unajua?
Yeah.
But hatuna superstar wa reggae Kenya. So that is something people need to look at objectively. Unajua?
Masuperstar si mko wewe, Wyre, Redsan pia za reggae artist, ndio?
But sasa nikuulize
Yes.
kina Wyre na Redsan, of course ni wasanii wame branch from walipata opportunity ya kubranch from different genres, unajua, so to speak. Walitry different genres, wakashika kwa hizo genre na wakarudi na the same hype pande ya reggae, unaona? But hakuna ati like a specific artist mwenye amecome up bado kwa hiyo hiyo genre na akakuwa superstar kwa hiyo genre. So kuna hiyo disconnect kiasi.
So now, kuna comment bado kwa hiyo video yako, by the way, you said reggae, msanii wa reggae hawezi penya hii Kenya, labda kuwe DJ ama MC. Shamir, shida ilikuwa gani hiyo siku by the way? Because kuna msee alikuwa attack sana. DJ Harticle, big up on yourself by the way, DJ Harticle, he really made sense. It brought in mixed reactions. Wengine wanasema yenyewe ni ukweli what Shamir is saying. Mwingine akasema hapana, oh, blah. Shamir, ngori ilikuwa gani? Mbona ulisema kitu kama hiyo? Na we ni msanii wa reggae.
I think for me, nilikuwa na react na situation fulani, like a very, very good friend of mine, like he was trying to put my name across in one of these festivals that are happening around. And this promoter was pissed at me. So siku understand ana jam for what reason specifically, juu sijai meet na yeye personally, like I've never met them personally. Na so kuna hiyo disconnect, unajua, kuna hiyo disconnect between promoters, between wasanii na Hapana, I don't think.
DJs hayuko hapo ndani? For real?
Kwa sababu one thing nitapatia ma DJ wa reggae Kenya, ma DJ wa reggae Kenya hucheza mziki, wanacheza mziki deadly.
Ya wa Kenya. Unafanya DJ Wiz asikie poa. Wiz ako wapi? Utafanya DJ Wiz asikie.
Wiz tumekaa naye hapo hivyo kando, ameanza kunimentionia mangoma zangu, nikajua ako na ngoma zangu kazo almost zote.
Kuja Wiz. Kuja hapa. Kuja. Kuja. Come here. Wiz.
Yes, I. Kenyan Reggae Brand Ambassador officially.
Ndio hiyo sasa.
Wacha Shamir, wewe ndio msanii umekuja hapa ukasema Kenyan DJs wanacheza ngoma zenyu.
Yeah,
For a very long time kila msee husema ma DJ wachezi ngoma zao.
definitely.
Example, kuna mtu aliyeka, ndamtaja Buki Ranks, Isla Gladiator, amerant sana leo kwenye socials. Akasema ma DJ walisema hawawezi download Kenya reggae. Wewe uduaje ndio ma DJ wapate ngoma zako? Ulifanyaje ndio huyo apate ngoma yako?
Imagine hakuna kitu yote nilifanya.
Wewe kwa nini uko na ngoma za Shamir na una ngoma za Buki Ranks?
Na depend na vile Shamir amejituma marketing yake personally na quality ya muziki yake pia na consistency.
True.
Vitu mob tu.
Wacha tushare mic kuja hapa. Umesema vile marketing, consistency, quality of music.
Quality of music.
Hapo, let's stick there. Cause a certain DJ alisema haizi download ngoma ni quality ni ya udu. Quality poa ni gani? Alafu ndio Shamir atujibu.
Quality poa ina depend na msanii, ngoma ameupload na vile alirecord kwa studio na producer wake. Na entail vitu mingi. Shamir atakwambia hapa.
Kwa hivyo wewe Kenya Reggae Art Brand Ambassador.
Yes.
Leo naye unasikia vula hii. Unasikia vula hii. Now Shamir, back to you. Wait, ishia, tumemaliza? Ama unataka kukaa hapa? Shamir, now back to you. Talking about quality music, pia videos, I think hapo katikati shida uko gani? Kwa sababu utapata msanii anataka tu aingie studio, amerekoda, anataka auze hiyo kitu, but unajua ukiangalia compared ngoma za majuu, quality music something quality inauza by the way. Shida ni gani ya hiyo marketing pia?
Well, for one, nilistruggle sana na hii kitu like when I was starting out, nikianza career yangu, nilistruggle sana na kupata maproducer wana understand sound yangu. So that's one. Wasanii wengi who work na maproducer hawa understand sound yao. Unajua, once you have a producer who understands your sound, your music is going to flow very, very simply. Unajua, kitu ingine ni mixing na mastering.
Why? Please andika hizo vitu chini. Wiz, mixing and mastering. Hiyo ni point 2.
Mixing and mastering has to be done by a professional mixing engineer. So kuna maproducer wengi hapa nje. Leo lazima niwaambie ukweli.
Waambie ni hapa ama ni hapa. Waambie, waambie.
Na point mic gani?
Ndio hii, ndio hii.
Ile. Tafadhali, kama wewe ni producer, usienjoy msanii. Kama ngoma haiwork, kama ngoma haiconnect, kama ngoma haiwezi like haiwezi relate na audience hapa nje, usikubali msanii a release your song.
Majenzi wanasema kama ngoma haigive.
Exactly. Kama ngoma haigive, please, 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 please. Make sure hiyo ngoma imeandikwa vizuri, imeimbwa vizuri, imemixiwa vizuri na imekuwa mastered vizuri before msanii atoke huko nje.
All right, there you have it now. Shamir, albums ni ngapi ambazo umetoa ama una plan kutoa?
So far niko na albums mbili.
Okay.
Niko na albums mbili, but nilizirelease sana sana on Spotify. I stream my music a lot on Spotify. So album ya kwanza inaitwa Love in Nairobi, alafu ingine inaitwa Medicine Man.
Medicine Man, Love in Nairobi. When ni lover man, Juki.
Yeah. Mbaya.
When ni lover man?
Mbaya.
Wow. Talking about that. Kuna mtu ako na wewe ama wewe ni mtu wa watu? Ama tuko ama ni wewe ni Tadeia, mtoto wa Deia pekee.
Mimi ni mtoto wa the year for now.
I say, hey. Kwa hivyo watu wanaweza tuma ma CV.
Watu waweza tuma tuma kiasi.
Shamir. Anything you're working on right now?
Anything?
You're working on right now.
Currently, nawakia album. Kuna album nawakia saizi na najaribu ku fuse different sounds, different styles. Sitaki ku stick to reggae sana basically. So nataka kujaribu kusync between reggae na dancehall. We try and see what we can create from that.
Okay.
Yeah. I'm also working on a couple of videos. Hopefully soon, ama around mid November hapo nita release.
Unaweza nita kama dancer.
Yeah, ndakuita ka Vixen.
Walai. Anyway, Shamir, bookings, watu wakitaka bookings, social media, jina social media.
Yeah, basically unaweza nipata everywhere. Shamir Tadeia on Facebook, on X, on Instagram, on TikTok. Niko kila pahali, niko kila pahali, including my YouTube.
Tinder.
Subscribe.
Pia Tinder.
Tinder sijaingia.
Tukimaliza Shamir, nataka kupiga pakia nani? Najua kuna masalamu watu wa huko Wanubi.
Nataka ku big up manager wangu kwanza, Kandi Oguta. Nataka ku big up madhangu Milka. Nataka ku big up nephew wangu hapo, niko na yeye hapo. Anaitwa Jose. Yeah, basically, and all my fans out there, manze. Nashukuru sana for support, manze.
We, Wiz ako wapi ya guse guse vitu ya Shamir? Shamir, tukimaliza parting shot tunaambiaje wasanii hapa ya 254?
Naweza ambia wasanii waendelee kupush kwa sababu hiki kitu si rahisi. Hiki kitu si rahisi. And the more you push, the more you stay consistent, Vitu zina work eventually.
Umesikia kitu Shamir amesema, the more you push, the more you push, kupush ni poa sana.
Yeah.
Mambo consistency, unajua. Na Shamir, by the way, make sure umepanda mti. Hatuwezi patiwa holiday alafu ulenge.
Kesho nitapanda mti na nitachukua video nitakutag.
Please.
Hiyo iko sawa.
Na shamba ikuwe safi, usipande tu kwa environment unajua ikiwa chafu mti itamea.
Shamba ni safi. Shamba ni safi.
Ah, sorry. Yeah. So ladies and gentlemen, Shamir today, anytime I select ukiwa tayari, Shamir is ready. Let's do it.
Ooh, hey. Well, I was sitting in a corner, just minding my